Tunaishi katika zama ambazo kila kukicha dini inazidi kututoka, si wazazi si watoto, ni janga la kidunia. Sasa kama hali ndivyo hivyo, tufanyeje? Tunapaswa sisi kama wazazi, hebu sasa tuvae viatu vyenye kututosha, tusimame nafasi zetu. Ukivaa kiatu namba 10 vizuri na mguu nao uwe namba 10, isijekawa kiatu namba 10 mguu namba 2, maana yake utakuwa utoshi katika nafasi yako. Ewe mzazi mwenzangu, popote ulipo hapo duniani, tunapaswa kujijenga, kujiongeza kimaarifa, tuwekeze muda wetu katika malezi, tuwekeze nguvu zetu usimamizi katika malezi, tuwekeze fedha. Vitu vitatu vyote vitumike: nguvu ya pesa inahitajika, nguvu ya usimamizi inahitajika, na nguvu ya muda wetu tusimamie watoto. Tunakwenda sasa kuangalia taasisi ya ndoa inalibebaje jukumu la kusimamia watoto. Hatuwezi tukaambiwa tuache watoto wema ikiwa miundombinu ya kulea hatuna.